Na waambie nashukuru. Mimi nilisema dini yangu ni kumfanya mnyonge atabasamu. Ndio maana popote anapokutana na mtu, cha kwanza mimi huwa siulizi pesa. Nauliza una shida gani? Umekwama wapi? Unataka nikusaidie nini? Alafu baadaye ndio tunakuja. Na ndio maana utakuta wengi wa wateja wangu they can't pay. Lakini amani kubwa ninayoipata, ile furaha mtu anailia nikimwona anatabasamu, ni kwangu it worth billions. Nikiona mnyonge anatabasamu it worth billion. Nimerudisha nyumba za watu walizonyang'anywa, nimerudisha mashamba ya watu walionyang'anywa kwa kuonewa, tumetoa watu wengi mahabusu kwa makumi after. Kwa hiyo watu wengi wasituone mawakili kwa sura ile wanaoaminishwa huko nje, watuone tu sisi kama wachungaji na watendakazi katika madhabahu ya haki.
Nimekuwa nikiulizwa maoni yangu kuhusiana na uchaguzi wa mawakili wa TLS ama hasa nafasi ya urais wa mawakili wa Tanganyika. Hasa anazungumzwa wakili msomi Boniface Kajunjumele Mwabukusi, kwamba nini maoni yangu kuelekea uchaguzi ambao utafanyika kesho Agosti 2, 2024 jijini Dodoma. Maoni yangu ni kama ifuatavyo. Kwanza, ninamfahamu Boniface Mwabukusi. Sikumfahamu kwa jina, bali ninamfahamu kwa sababu nimefanya naye kazi za kihabari. Lakini pia nimejaribu kwenda naye hata kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Kimondo kule mkoa wa Songwe. Mbali na hayo, yeye ni mtu ambaye anapenda watu. Anapenda watu wa aina zote na ni mshauri mzuri sana. Si wakili ambaye anataka pesa. Yeye ni wakili wa mambo mengi, yani utu na haki, bila kuangalia uwezo wa mtu. Na pia jamii ama taifa ama dunia iliona akisimamia kesi ya swala la bandari, na baadhi wakamtemu kwamba yeye amefungua kesi ya bandari, lakini yeye hakuwa mmoja kati ya watu waliokuwa wamefungua kesi ya bandari. Yeye alikuwa ni wakili. Yeye alikuwa ni wakili na anafanya kazi yake kama mawakili wengine, akina Evino na wengine. Wafunguaji wa kesi hiyo walikuwa akina wakili Lusako, mpaka yakatokea ambayo yametokea. Lakini nje ya jambo hilo, mimi binafsi aligusa maisha yangu. Kuna wakati nikatoa taarifa ya fedha za Uviko za ujenzi wa madarasa ambazo zilikuwa zimeenda kila mkoa, lakini katika mkoa wa Mbeya hizo fedha viongozi walizifanyia kazi, lakini tofauti kidogo na mwongozo ambao ulikuwa umekuja. Baada ya kuripoti taarifa ile, ikiwemo baadhi ya nyaraka nikiwa nimeziandika na kuziweka wazi, ikaamuliwa na viongozi kwamba nikamatwe na kuhojiwa. Nilipopata taarifa nikajisalimisha kituo cha polisi, na baadaye nikaja kuchukuliwa na viongozi wa polisi mkoa, na usiku nikapelekwa rumande. Kesho yake, na ilikuwa mwezi wa 9 mwaka 2021, kesho yake nikapelekwa kuhojiwa mbele ya vyombo mbalimbali vya serikali katika ofisi ya RPC mkoa wa Mbeya. Baadhi ya mawakili ambao walikuwa wamejua jambo hili, ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, waliponisikia jambo hili, walijaribu wengine kuwasiliana na mimi na wakisema wao hawataweza kabisa kujiingiza katika jambo hilo la kunitetea ama kusimamia haki katika swala hilo la kwangu, na wakieleza kwamba wakionekana wakipinga ama kutetea katika jambo hili na kusema haki au kusimamia haki yangu, wataeleweka tofauti na serikali. Hivyo wakaona wakae nyuma na kukimbia. Lakini Boniface Mwabukusi alisimama nami, na hata baada ya kuhojiwa na vyombo na kupewa dhamana na wananchi kujitokeza kwa wingi katika lango la jeshi la polisi katika muktadha wa kusimamia haki yangu, Kwa sababu anafahamu mimi ni mtu wa haki. Naogopa kusema uongo, naogopa kuandika uongo, naogopa pia kutangaza uongo. Kwa hiyo hata jamii kwa sababu inanifahamu mimi ni mtu wa haki, ikaamua kuja na kupambana nami. Nataka kusema nini? Jamii ya sasa jicho lake liko Dodoma kwa ajili ya uchaguzi wa mawakili, hasa nafasi ya urais wa mawakili wa Tanganyika. Jamii inategemea sana Boniface Mwabukusi kwamba atapata ushindi kupitia mawakili wasomi wa nchi yetu. Na jamii inalo jambo moja na tafakuri moja, inataka iwatofautishe mawakili wasomi kati ya mawakili wasomi pamoja na wajumbe wa vyama vya siasa. Jamii inaamini mawakili wasomi watasimama na Boniface Mwabukusi na kumpa ushindi wa heshima. Wanatarajia jambo lingine kwamba nchi inapaswa kujua thamani ya wasomi katika nchi yetu kupitia uchaguzi huu ambao unaenda kufanyika kesho Agosti 2, 2024 jijini Dodoma. Nadhani kazi iko kwa mawakili ambao ndio wajumbe wa mkutano huo na ndio watakaofanya uchaguzi. Kwa kifupi, ninamfahamu Boniface Mwabukusi kwamba ni mtu wa haki, ni wakili wa nchi, ni wakili wa wanyonge, ni wakili wa watu wote, wapenda amani na wapenda haki, na ni moja kati ya mawakili wazalendo katika nchi yetu ya Tanzania. Yawezekana katika mazungumzo yake huwa anang'ata sana ulimi katika mazungumzo, lakini ndani yake kuna hoja jongofu, kuna hoja zenye ushahidi jarabati na hatukani, bali yeye anasimama katika kusema kweli. Mara nyingi imetokea watu wanasema kwamba watu wa kweli hawatakiwi katika taifa hili, lakini ipo nafasi ya viongozi wetu wa nchi kumtumia Boniface Mwabukusi na baadhi ya mawakili wenzake wapenda haki kwa ajili ya unyoofu wa taifa letu. Boniface Mwabukusi ni mnyofu, ni mzalendo na yupo kwa ajili ya taifa hili na Watanzania wote wanaopenda amani na haki. Nawatakia kila la heri mawakili wasomi katika uchaguzi wao, na niwaombe wamchague Boniface Mwabukusi kuwa rais wa TLS. Ninaamini hawatajuta.